In case unataka kufahamu hii, so twenzetu bana. Bana, mkali wa Single Again Remix Harmonize ameendelea kumake zake headlines bana, ana ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha Ruga Boy kutokea pale nchini Nigeria. Moja kati ya kazi kali sana kuwahi kutokea. Bana, Harmonize ukipita kwenye Insta story yake umekuwa kama vile ubao fulani hivi wa matangazo ambao anauwasha. Yaani anauwasha kinoma noma. So leo pia ameamka na kingine. Baada ya kulewa hapa katikati unajua zile. So leo ameamka na ujumbe fulani hivi kwa machawa watatu wa taifa zima, H Baba, Mwijaku pamoja na Baba Levo. Bana, acha ninukuu kile ambacho amekiandika Harmonize kupitia Insta story yake. Harmonize ameandika, leo nina furaha ambayo inaweza nifanye nimuite Mwijaku, Baba Levo pamoja na H Baba. Leo ndo nitagundua nani alikuwa kwangu kiunafiki na nani alikuwa upande wangu kimaslahi. Binafsi nataka kumjua nani alikuwa mshikaji wa kweli. Kati yao atakayewahi kufika akavaa amependeza nguo zake nyeupe, huyo ndio mzingatie zaidi. Jue kabisa alikuwa rafiki wa damu damu. Leo leo village, no medias, no recording for the memory. Akamaliza kwa kuweka alama fulani vitatu za mshangao. Bana, ukitazama the way ambavyo Harmonize ameandika hapa, wewe unadhani ni nani ambaye atawahi kufika katika party hili ambalo linatarajiwa kufanyika kuanzia mishale ya jioni? Na Harmonize ameshatangaza kwamba hili ni party ambalo litakuwa na watoto wa kwenda, yani pisi kali zitakuwa pale. So kati ya H Baba, Mwijaku pamoja na Baba Levo, nani chawa ambaye atawahi kuattend pale? So drop your comment hapa kupitia hii hapa channel. And of course pia speaking about Harmonize, ana vitu vingi ambavyo ameendelea kuvifanya. Leo pia tena ameonekana akiwa ametoka kumpokea aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara, Rushaina the Queen. Bana, Harmonize ukitazama kama unavyotazama kwenye hii video hapo, unaona huko kwenye kaa fulani hivi. Harmonize yuko na Rushaina na ametoka kumpokea katoka zake Dubenga huko Dubai, katua zake Tanzania. So I don't know ametoka kumpokea kwa ajili ya party ambayo inatarajiwa kufanyika jioni hapa ya leo au kuna namna gani ambayo inaendelea, kwa sababu Harmonize tayari juzi kati tukashatutambulisha mpenzi wake mpya, shemeji yetu Yoro the Queen, ambaye pia shemeji yetu anasukuma range, unajua zile. So Harmonize kwa upande wake range, kwenye interview ambayo ameifanya jana amesema kwamba range so issue kwake, yani kuhonga range yani ndo maisha yake. So let me know kwa upande wako kwa situation ambazo Harmonize ameendelea kuzifanya kwenye mitandao ya kijamii. Ukumbuke kwamba Harmonize amesema kwamba yeye halewi pombe, lakini ukiangalia kwenye Insta story yake anaandika kwamba kalewa, ndo anaandika ujumbe ambao amekuwa akiuandika. So I don't know kwamba Harmonize ni njia yake ambayo pia ameamua kuitengeneza na kujaribu kuitumia. Rest comment hapo kupitia hapa YouTube channel. And of course mimi naitwa George 255, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zote kiganjani mwako.